Mrembo aliyetikisa dunia siku chache zilizopita, actually ilikuwa ni siku ya wababa duniani, na aliweza kuposti picha ya Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond Platnumz ndiye baba wa mtoto wake, na actually hakusema directly, aliweza kuposti tu picha ya Diamond Platnumz kisha akasema Happy Father's Day. Baadhi ya mashabiki wakadrop comment zao na moja akamwambia kwamba inakuwa vipi amposti Diamond Platnumz na sio baba mtoto wake, aache shobo na nini na vitu kama hizo. Baada ya huyu shabiki kumwambia hicho alichomwambia, alikasirika sana na kujikuta anamjibu kwamba kama hujajua hata mimi ni mzazi mwenzie, yani mimi yeye pia ni baba wa mtoto wangu. Na kauli yake ilitengeneza headline nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha maneno kadha wa kadha kutoka kwa watu, kila mtu akisema kile ambacho alihisi ni sahihi kwa upande wake, na stories zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijaribu kujua ni kiundani ni nini kilichomtokea. Of course wengi wamemtafuta kwa interview lakini imekuwa ngumu, lakini finally ameweza kufanya exclusive interview kabisa na moja ya chombo cha habari na kufunguka mambo kadha wa kadha ambayo tulikuwa tuyafahamu. Lakini pia ameweza kusema japo ni indirect, lakini ameweza kutufanya tuamini kwamba yawezekana mtoto ambaye yupo naye ni wa Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Of course kwa maelezo ambayo alikuwa anaendelea kuyatoa, anasema baba mtoto wake ni caring na amekuwa akimjali mtoto wake, na mara zote anapotaka kutoka huomba ruhusa kwa baba mtoto wake, kwa sababu wana maelewano mazuri, ila tu wameamua kufanya vitu kuwa private na kuto kuvitangaza kwa watu, kwa sababu kufanya hivyo ni kujiharibia. Na pia anasema hataki kuyaiga ya wale baby mamas waliopita waliojitangaza wenyewe kuzaa na huyo mtu ambaye wamezaa naye, na mwisho wa siku wakanyimwa matumizi na mpaka kupelekana mahakamani. Hapo bana, wengi wanasema amemgusia Hamisa Mobetto ambaye tunafahamu baada ya kuzaa na Diamond Platnumz alishindwa kabisa kuficha siri kwamba amezaa na Diamond Platnumz na akaamua kuweka wazi. Baada ya kuweka wazi alikosa child support na ikafikia mpaka hatua wakapelekana mahakamani na Diamond Platnumz, na hatimaye akaanza kupata haki zote stahiki za mtoto wake. Lakini kwake yeye Husna Maulid ameamua kuwa wa kitofauti na kuendelea kukeep hii siri, lakini pia aendelee kuenjoy na baba mtoto wake. Na anasema eti ikitokea Diamond Platnumz akamtaka amuoe, atakuwa tayari kuolewa naye kwa sababu ni mtu ambaye anamuelewa muda na anatamani sana kuwa naye. So means kuna kitu kinaendelea kabisa kati yao, zo hawajataka kuweka wazi. Lakini pia ameweza kusema kwamba atakapofikisha mwaka mmoja mtoto wake huyo Rolin ataweza kuweka wazi nani ni baba mtoto wa binti yake Rolin. Lakini pia kinachotushangaza zaidi katika hili, kama mtoto wa Husna Maulid ana umri wa miezi 6 na Nasib Junior pia ana umri wa miezi 6. So means Diamond Platnumz aliweza kumpa mimba Tanasha Donna Oketch pamoja na Husna Maulid kipindi ambacho vinaelekeana. Yeye kazaa mwezi wa 12, Tanasha Donna alijifungua mwezi wa 10. Watoto wao wana tofauti ya miezi kama miwili. Kwa hiyo kipindi Tanasha analea pia Husna alikuwa analea, na Diamond Platnumz amepata double kwa muda huo mmoja. Mambo ni mazito sana. Na kizuri ni kwamba Diamond Platnumz finally ameweza kupata pia mtoto wa kike kupitia huyo mrembo, na ndio maana pia Diamond Platnumz kwa hapa ameamua kujitoa kimasomaso na anahudumia haswa. Lakini pia mrembo amefunguka zaidi na kusema kwamba hata familia ya Diamond Platnumz inamkubali kinoma sana na wanaendelea kumappreciate na kumhudumia kila kitu ambacho anakitaka. Ni kitu anajivunia na anasema atakuwa grateful forever kwa hiki ambacho kimetokea. Na of course anasema ukaribu wake na Diamond Platnumz umeweza kusababisha baadhi ya vitu kubadilika kwenye maisha yake. Of course pia ukaribu ambao alikuwa nao na Hamisa Mobetto umepungua, na yeye anasema Hamisa pia ni Yuda. Yuda kwa yapi? Hajataka kufunguka, na amesema tuendelee kusubiria na kumfuatilia zaidi, ipo siku atafunguka Hamisa Mobetto ni Yuda kwa sababu gani, lakini pia atafunguka na kuweka wazi baba wa mtoto wake ni nani. Zosie kwa maelezo tu ambayo ameyatoa tumesha connect doti na tumejua kabisa anayemzungumzia kama baba mtoto wake si mwingine bali Diamond Platnumz, kwa sababu vitu vingi ambavyo ameviweka wazi hapo vinatudhihirishia kabisa alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na mbaya zaidi amesema alifurahishwa na kitendo cha huyu baba mtoto wake kumwacha ex wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Imetushtua kidogo kwa sababu hatari sana, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Tanasha kiufupi alikuwa na mengi sana yaliyomuondoa Tanzania, kwa sababu hili pia linaweza kuwa moja ya vitu ambavyo vilimuondoa Tanzania. Imagine alikuwa ni mjamzito akajifungua mtoto, mwenzie pia akajifungua, na still wenzie wameendelea kuhudumiwa kwa siri, na yeye pia alikuwa anapitia mikasa ya hapa na pale nyumbani kwao Diamond Platnumz pale Madale. Vitu vingi vimeendelea kusemwa kuhusiana na hizi sakata, na mrembo ameamua kuyamwaga manyanga hazi mchana kweupe na kuweka wazi kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na Diamond Platnumz na kufunguka vingi tulivyokuwa hatuvifahamu. Kasema yote ambayo tulitakiwa kuyajua kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. So hajaweka wazi directly, lakini amesema mtoto wao atakapofikisha umri wa mwaka mmoja ataweka wazi kila kitu, na anasema siku ya birthday ya mtoto wake ni tarehe 18 mwezi wa 12. Kwa hiyo tujiandae siku hiyo kutanuka, kutawaka kinoma sana, kwa sababu rasmi Diamond Platnumz atakuwa official baby daddy wa kwake Husna Maulid, ambaye amewaacha watu hoi kwa majibu ambayo ameyatoa kwenye interview ambayo ameifanya recently. Husna pia ameweza kuzungumzia ishu yake ya yeye kunyweshwa sumu siku za hapo nyuma, na anasema mpaka hivi sasa hajui ni nani alimnywesha sumu, lakini ni kitu ambacho kilimwathiri sana, na anasema hakuchukua hatua zozote za kisheria kwa sababu hakujua ni nani aliyemfanyia hivyo, lakini pia anasema kashamsamehe kwa sababu sio mtu wa kukaa na vinyongo, na anasema huenda hakudhamiria kumdhuru yeye na alikuwa na watu ambao alizamilia kuwadhuru, lakini kwa bahati mbaya ile dhuluma ikamfika yeye. Kafunguka vitu vingi sana Husna Maulid, lakini pia amewaacha watu wengi hoi kwa majibu ambayo ameyatoa, na wengi wameshindwa kuelewa kabisa kwa nini anaendelea kuficha na kukubali kwa shingo upande. Lakini pia wengi wanasema Diamond Platnumz hata ukimexpose ni sawa na kujisumbua tu, kwa sababu mwisho wa siku utaishia kuumbuka na ataweza kukutelekeza na kila kitu. Na ni bora hata ya yeye Husna Maulid ambaye ameamua kuficha mahusiano yake ili tu binti yake aweze kuendelea kuhudumiwa na Diamond Platnumz ambaye kwa hivi sasa yeye anamsifu kwamba anampa kila kitu ambacho anakitaka. Zo ameendelea kusema eti Diamond Platnumz ni kaka yake na wanaheshimiana sana na wanapendana sana, na amekuwa akisapoti kazi zake mara nyingi sana. Lakini hiyo sio sababu ya watu kusema kwamba Diamond Platnumz ndio baba wa mtoto wake, na soon enough ataweka wazi kila kitu, tutajua baba wa mtoto wake ni nani. Kafunguka mengi mazito na amewaacha wengi hoi bin taabani, lakini pia amezungumza na kuweka wazi hana bifu na Hamisa Mobetto kama ambavyo imeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, na anasema ukaribu ambao ulikuwepo zamani na Hamisa Mobetto ni kwa sababu walikuwa wanakaa eneo moja, na kwa hivi sasa kila mtu amekwenda kuishi mbali, na actually hafahamu hata Hamisa Mobetto anaishi wapi kwa hivi sasa, lakini ushikaji wao upo, they talk na wanajuliana hali, so ukaribu sio kivile kama zamani. Kafunguka haswa na amesababisha mijadala mipya kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa na maswali mapya na kuacha wengi hoi bin taabani. Kinashangaza hiki kitu na vingi vinaendelea kutokea, na tunaendelea kufuatilia zaidi hili sakata tuweze kujua ni kitu gani hasa kinaendelea kutokea kwenye hili jambo ambalo limeanza recently, na tunataka kujua kindakindaki kinagaubaga ni kitu gani kitatokea baada ya mikasa yote ambayo tumeweza kuisikia kwa huyu mrembo ambaye ameamua kufunguka mazito kuhusu mtoto wake yeye na Diamond Platnumz. Kweli yale mauvumi yaliokuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii yanazidi kuwa confirmed. Huyo ni mtoto wa tano wa Diamond Platnumz ambaye tulikuwa hatumfahamu na ameanza kujirivia ye mwenyewe bila kutumia nguvu. So tujiandae na telenovela ya Diamond Platnumz Ambayo haipoi wala kufika mwisho, kwa sababu vipya vinaibuka daily na kusababisha minong'ono mipya kwenye mitandao ya kijamii. Tunaendelea kufuatilia zaidi, tunataka kujua vitu vingi zaidi, na tunaisubiri tarehe 18 ya mwezi wa 12 kwa hamu kama zote, kwa sababu ndo siku pekee ambayo Husna Maulid ataweka wazi kila kitu. Tutamjua baba mtoto exactly na tutaweza kufanya vingi vya kitofauti kuhusiana na kauli ambazo amezitoa. Mimi sina mengi na kusihi tu mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapo update video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane.